Mbarak amesema kuwa tume hiyo haitasitushwa na wanasiasa wanaohitilafiana na vita dhidi ya ulaji rushwa. Hii ni baada ya msururu wa vuta ni kuvute ya wanasiasa tofauti wakisema kuwa vita dhidi ya ulaji rushwa vinalenga mrengo mmoja wa kisiasa, jambo ambalo EACC imelipinga vikali. Twalib amesema kuwa tayari EACC imekamilisha uchunguzi kuhusu ubadhirifu wa shilingi bilioni 4.8 za Kenya kwenye Wizara ya Magereza, na kilichosalia sasa ni afisi ya mwendesha mashtaka ya umma kuchukua hatua.
Let us all sow these seeds of integrity within our hearts to denounce this evil, since it is only then that we can realize meaningful impact in the war against corruption.
The gap between the haves and the have-nots grows. Efforts that have long been put in place to ensure equality and equity get undermined.
Trying to unearth scandals when they are just in the offing, because we are focusing on preventive ways rather than reactive. So I'm sorry, we will not be able to tell you at this juncture, but anything that will be ripe at appropriate time, we shall give you. We shall call you.